Uhari gani msikilizaji, ni kukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625995872. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753875962. Sehemu ya 8 ya chombezo hii tulimuacha Muna, mumewe na Charles wakiwa katika chakula cha usiku, na mumewe Muna John akionyesha wazi kushtukia mchezo unaendelea baina ya Charles pamoja na Muna. Hii ni sehemu ya 9. Baada ya chakula, Charles aliaga na kuondoka. Walibaki wanandoa hawa wakiwa chumbani. Muna alianza kujibebisha huku na kule ili kumtoa hofu mumewe, ambaye kwa namna moja ama nyingine alishaona wazi kuna kitu kinaendelea kati ya mkewe na Charles. Akawa anajiuliza nini kilimkwamisha Bwana Peter kumweleza wazi wazi mkasa huu. Kwa mashamsham ya Muna alifanikiwa kumtoa katika dimbwi hili la mawazo, na John akajipigia kibao chake kimoja cha kinyonge kama kawaida yake, bao ambalo mkewe alichukulia kuchafuliwa au kama njia moja ya kupata ujauzito tu na sio starehe ile iliyowanogea Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Kulipokucha, John alielekea ofisini mapema mno, na kama kawaida ya wafanyakazi wake akiwepo General Manager ambaye ni Bwana Utam Charles, walimpokea katika utaratibu wa tafrija. Na baada ya muda kila mtu aliendelea kufanya mambo yake. Ulipofika muda wa lunch, John alitoka na wafanyakazi wake kama desturi. Alikuwa mtu mwenye imani sana kiasi cha kufikia kuishi na wafanyakazi wake kama ndugu. Katika ofisi yake iliyokuwa ikijishughulisha na pembejeo za kilimo na utoaji wa elimu juu ya kilimo cha kisasa kwa wakulima, usingejua nani bosi zaidi ya mwingine, jambo ambalo liliwafanya wafanyakazi wake kuipenda kazi yao. Wakati walipokuwa lunch, John alianza kusema, hivi mnamjua Osama bin Laden? Binti mmoja ambaye alikuwa secretary akajibu, mkurugenzi, hata mtoto anamjua huyu, msumbufu wa dunia. John akaendelea, ndiyo, msumbufu wa dunia, lakini huenda akawa msumbufu au wasumbufu walimfanya kuwa msumbufu kiasi cha usumbufu wake ulipokithiri, wale wasumbufu waliosababisha yeye kuwa msumbufu wakamuona adui mbaya anayestahiki kufa. Kijana mmoja akadakia, ina maana hakustahiki kufa? Hapa John alipitisha tabasamu na kusema, hapana, lakini katika hii dunia lazima uwe na kitu ambacho unaweza kuishi kwa ajili ya hicho au kufa kwa ajili ya hicho. Sasa kama kile alichokifanya Osama ndicho kwake sawa, tatizo liko wapi? Lakini nilitaka tu kuwaambia kwamba na ujanja ujanja wake wote, mwisho aliingia katika mikono ya mwindaji wake Marekani, na dhambi aliyoitenda ya usaliti ilistahiki kufa. Charles alianza kukwazwa na vineno neno vya John, akajua kila linalosemwa lilimuhusu yeye. Akili yake ilikuwa vipi wanakatisha mahusiano haya na Muna? Lakini nawezaje? Nimekolea mno. Huku akijilaani kwa nini aliingia katika mtego wa Muna. Chakula kilipoisha, Charles alimpigia Muna simu na kumwambia kila kilichosemwa na John. Mwisho akamwambia, Muna, inabidi tuachane.
Huu mchezo hata mimi najisikia vibaya sasa. John naishi naye kama ndugu, ananiamini mno. Yaani hili likijulikana hata kazini basi sijui watanichukuliaje mimi. Please Muna. Muna ambaye alishanogewa na Charles pepo wa ngono anamwambia hakuna kama Charles, alisema.
Niachie mimi, najua la kufanya, ila kwa sasa tunatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana.
Charles kwa sauti ya ukali mno, sio tu tahadhari, tuachane kabisa Muna, tuachane. Kwani tatizo nini mama? Muna kwa sauti regevu akasema,
Baby, siwezi kuukosa mtaimbo wako, liwalo na liwe. No, usijaribu kuwa mbali wala hata kutaka kuoa.
We Muna wewe, kuwa mtu mzima mama. Kwa kifupi, Muna hakuwa akielewa lolote zaidi ya mtaimbo wa Charles. Utundu wa kijana huyu kutoka mkoa wa Tanga ulimvuruga akili kiasi kusahau kabisa hata nani alimtoa bikra. John aliporudi nyumbani alikuta mapenzi moto moto kwa Muna. Alikuwa mtu wa kushinda nyumbani na kumpikia mumewe, sio house girl tena, bali Muna aliingia jikoni mwenyewe. Siku moja John akasema, nataka kuhakikisha Charles anaoa mwaka huu. Uso wa Muna ulipoteza furaha kidogo, na John kwa umakini aliliona hilo, akahoji, vipi, mbona huonekani kuwa na furaha? Muungwana, tukutane katika sehemu ya 10 ya chombezo hii iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib, Mwenenu Media, kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72. Mwenenu Media inapatikana pia katika ukurasa wa YouTube kwa kusikiliza simulizi zetu na taarifa mbalimbali za burudani mbali.